Yo yo, mambo vipi guys? Hii ni Black Media na mimi ni Bauta Park. Unajua jinsi gani sisi tunakupa update, tunakufanya unakuwa poa. Sasa leo kitaalamu, mshikaji wangu, sina mambo mengi leo, nataka nianguke na Harmonize. Nilisema Jumatatu ya leo ngoja nizungumze na Konde, nizungumze na mashabiki wa Harmonize, nizungumze na management ya Konde Boy iweze kumsaidia Harmonize atoke kwenye hichi kibano ambacho kinaenda kumbana zaidi kila wakati. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize anazingua ni kutokuwa serious na kila kitu anachokifanya kwa sababu ya umaarufu alioupata kipindi bado kichwa chake hakija kuwa matured. Unanielewa? Huu muziki una utaratibu mmoja. Kwenye muziki kuna kitu kinaitwa strategy. Lazima hizi strategy uzifate za kimuziki. Ukiwa big fish kwa kila mtu, tatizo linakuja kuwa baadaye. Sasa kwa Konde tunaanza hapa. Harmonize ameachia track ina siku 3 inaitwa Kidedea. Amefanya muziki ambao si sound ya kibongo, nafahamu ni sound fulani tu ambayo this time kama wanaanza kuikurupukia. Zuchu naye amefanya hii sound, japo ya Zuchu tofauti na Konde. Konde I don't know, alikuwa anataka kuchapa singeli kumuiga Dogo Rema. Zuchu naye ndo the same same hizi style ambazo amefanya, lakini kwa Konde, wai ngoma ya Konde mpaka sasa hivi watu wanajiuliza Harmonize ameimba kitu gani? Kwa nini track haijabust licha ya style kwa Harmonize kuwa ni mpya? Kwa sababu hakuna tester. Muziki unahitaji tester, kama unavyoenda kula chakula, kama huja feel tester ya chakula huwezi kurudia tena kula. Track ya Harmonize licha ya kufanya challenge, licha ya kuweka wanawake wana track wanafanya nini, lakini nothing, haiwezi kwenda kwa sababu amekopi, ameshindwa kufanya promotion, amekopi, ameshindwa kufanya zaidi ya kule ambapo amekopi. Unajua, unaokopi kitu lazima ufanye zaidi, umshtue, hata at least umshtue yule ambaye anafanya hii sound. Hii sound aliyofanya Konde, hii ni sound ya West Africa. Wa Nigeria wanafanya this time, kwa sababu wa Nigeria wakifanya vitu vyao wanafanya zaidi, yani hawafanyi tu like tufanye mizuka ya studio. Ukisikiza verses za Konde ameungaunga na nini, mazoea. Muziki unahitaji strategy. Angalia ulimaliza na kitu gani, sasa unaenda kuanza na kitu gani? Rudi nyuma siku 3, ngoma tatu nyuma, angalia zilikuwa vipi, mapokeo yalikuwaje. Hii siku ya tatu track haiko trend sehemu yoyote ile, kwa ushahidi kabisa, popote pale, hata hii platform yao wanaoipenda ya YouTube, track ina views 200,000 tu, watu 200,000. Sidhani kama watu wako busy kiasi hicho, hata ligi hazijaanza, useme mpira umeanza. Oh my God! So Hamo anapoteza mvuto kila siku, Harmonize anapoteza mvuto kila siku kwa sababu kuwa big fish inamfanya Konde ashuke, na tayari ameshashuka. Kurudi pale juu ni ngumu, kwa sababu ukimchukua sasa hivi Harmonize na Mbosso, Mbosso ni mkubwa kwa huu wakati, ukiachana na zile trend za kimitandao na nini, Mbosso ni mkubwa kinoma, sababu anachokifanya kinaonekana. Tunavuka kila siku, tunabadilika. Hamo, mambo matatu yanayomfanya anapotea kwa haraka, anazidi kukimbia kwenye game na aonekani kwa haraka. Cha kwanza, mazoea. Harmonize ana mazoea, anafanya vitu kwa mazoea, anachukulia poa mashabiki, kuwadanganya kila siku, kiki zisizokuwa na msingi zinamshusha. Cha pili, management ya Harmonize haijulikani ni ipi, Chopa sijui nani nani, wote hawa hakuna ambaye anajulikana ni manager wa Harmonize ni nani this time. Unajua, kwa sababu biashara na usela ni vitu viwili tofauti. Biashara haihitaji usela wala urafiki. Business ni business. Umeelewa vizuri? Cha tatu, Konde kinachomshusha pale juu ni kutokuwa na utaratibu mzuri wa kuachia track, kufanya promotion, kujua ni wakati gani anatakiwa afanye nini.
Ni wakati gani hatakiwi kufanya. Amefanya kazi na Abby Chams. I don't know Abby Chams ndo amelipa zile track ama ni nini, lakini track ya kwanza ilikuwa poa. Hii track ya pili na Abby Chams ni track kali, lakini promotion imekuwa ni mbaya. Abby Chams hajiwezi peke yake kupush. Konde akipush mara mbili mara tatu, akipata views 200,000 300,000, anajisahau kabisa, anaendelea na michongo mingine, ataposti mwanamke mwenye manyamanyama mengi. Sasa hivi watu washavuka, wataki hayo mambo. Watu wanataka kuona muziki unawekewa pesa nyingi. Konde Boy anajisahau kwa sababu tayari alishapata jina na ili jina ndo linamlevya. Baada ya muda, baada ya tuseme mwakani, mwezi wa 5 wa 6, Harmonize akiendelea na utaratibu mpaka tunamalizana na mwaka, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, 2026, Harmonize mtasahau kabisa kwenye top 20 ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Taratibu watu wanaangukaga hivyo. Ukija kufanya research, Konde ameachia track nyingi sana mwaka huu, track ameachia nyingi, lakini hana hit song. Kijiji hakina hit song ya Harmonize. Unajiuliza kwa nini? Hakuna, hakuna. Harmonize anafanya muziki kwa mazoea, mazoea ndo anamfanya anashuka kimuziki, wenzake wanapiga misuli, wanakimbia. Harmonize kiburi kingine ambacho kinamfanya ajione yeye ni noma. Watu ile, unajua zile kujitengeneza sasa kwenye mitandao, wewe na mtu fulani ni mnashindanishwa. Unajua unaamini wewe ni mkubwa. No, wewe sio mkubwa, wewe bado unatakiwa ujitafute, ni mdogo. Mtu ambaye unaenda kujilinganisha naye ama kujitunisha naye misuli, umwezi wala hayupo kabisa kwenye hizo njia zako. Giant. Sawa, so unatakiwa uishi kwa mifumo mizuri kabisa, badilisha lifestyle, change. Muziki unatakiwa kuujua, kuwa na watu wanaojua muziki, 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 watakusaidia wewe. Si kama hujui, unajua kwa sababu umeupenda tayari, umekupenda. Muziki una tabia moja, ukiupenda unakupenda. We just imagine Dogo Rema naye anaimba na muziki unampenda sababu anaupenda, unanielewa vizuri. So hata Konde muziki haukuwahi kumpenda huko nyuma, ila akaupenda na ukaja ukampenda, unanielewa? So kama umekupenda muziki tayari, upende, fanya muziki kweli, imba, pata misingi, weka budget nzuri ya promotion, ondoa washikaji kwenye kazi, simama kama boss, tengeneza management ambayo utakuwa unaisupport kwenye upande wa financial, wape misingi unaohitaji. So unarundika watu tu, mara leo katoka Nigeria, juzi kati ulikuwa na management yako ya Kinigeria ile. Oh my God, I don't know man, vitu gani nilikuwa navisikia? Nothing, hamna kitu. Kupata BET kwenye ndoto, kupata tuzo yoyote kubwa ni ndoto ya kila msanii. Kuna wengine itakuwa ni ndoto ya kuota, hamwezi kupata kabisa kwa sababu ya ushamba, ujinga, utoto, kuto kujitambua, uongo uongo tu hapa ndani mnaotengeneza. Hii si wakubwa, wasanii wadogo sana, wadogo mno. Muziki ushaama huko. Jifunzeni kwa Diamond jamani, kila siku tunamtaja Diamond kama darasa. Jifunzeni, msharizika? Kama mmerizika basi msijitanue kwenye maplatform huko, watu waogope nyinyi wakubwa, nyinyi wa kawaida tu. Harmonize, badilika, bado muziki unakukubali, lakini ngoma yako hii track Dedea, nyimbo ya kawaida mno mno, wala haijashtua na haiwezi kushtua kwa sababu new vision bado. Hata Zuchu by the way kajitahidi kufanya promotion, labda unayojitahidi kama Zuchu. Who is Amanda Kidedea? Oh my God, Zuchu analikimbilia soko la international. Konde, title ya ngoma haijakaa ki international kabisa, alafu unafanya sound fulani hivi ambao unahitaji international iweze ku oh, sijui kwa unataka soko gani bro. Ndio hivyo, today tumemalizana na Konde. Tulisema tutazungumza kuhusu Konde, yapo mengi, hatuwezi kumaliza haya mafile.
Mimi ni Bauta Park, hii ni Black Media. Endelea kubaki na sisi, mashavu yanabidi kubaki kwa wale wanaotuamini kila wakati. Mungu ni mwema, tuna sign out.